Nilikuwa waziri hapa, ndiyo niliyeleta sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 iliyoshindikana kwa miaka 23. Nilisimamia nikaileta hapa, na kwenye ile sheria tukaweka baadhi ya taratibu ambazo zinakwenda kutatua hili tatizo. Shida iliyotokea ni kwamba moja ya kitu kilichowekwa ni elimu, pili tukasema kuwepo na namna ambayo hawa wanahabari watatenganishwa, wanahabari wa taaluma na citizen journalism. Mimi ni mwandishi wa habari kwa kusomea, siwezi nikawaacha waandishi wa habari wenzangu wakahangaika. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukisema eti tunapiga bla bla na kuja kupiga bla bla kwa maisha ya watu, sio, sikuzoea kufanya hivyo. Ndio maana tunaileta sheria hapa ili tufanye mabadiliko, ili tuwalinde wanahabari na huko tunakotaka kwenda. Ndio maana nikasema leo hata akienda mahakamani, tukitaka kukaza tukasema hebu tubanane, ambao hawana mikataba waondoke kwenye vyombo vya habari, wadogo zako, kaka zako, ndugu zako watakwenda mtaani. Tumerekebisha hili jambo, tuende mpaka tukarekebishe sheria ili tuwasaidie, na wanahabari wanaunga mkono jambo hili.
Asante.